Wakizungumza mjini Kakamega, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano huo Jackson Sikolia wamesema kwa muda mrefu mtoto mvulana amekuwa akitengwa bila kuangaziwa, na sasa kutokana na juhudi za Mama Gachagua watapata utetezi ukiwemo wa masomo.
Kama APEC Kakamega County tunataka kushukuru kwa kazi ambaye Mama Dorcas na ofisi ya APEC National walifanya Kakamega County. Tuko na furaha kubwa. Wiki ambaye imepita, mama alikaa na sisi kwenye hii county, akasaidia vijana wetu, akakutana na wachungaji. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu ya kazi kubwa ambaye Mama Dorcas alifanya, na tunaomba kwamba aendelee na ule moyo kuhakikisha kwamba mambo haya yanaendelea.
Wamesema kuwa pana haja ya kituo cha kurekebisha tabia kujengwa kaunti ya Kakamega kusaidia vijana ambao wana uraibu wa dawa za kulevya pamoja na pombe kubadili maadili yao na kuwa wananchi wema katika jamii.
Rehabilitation Center pia tena tulikuwa tumeonyesha ile ofisi ya mama mahali penye nafaa waweke. Sisi kama ofisi ya APEC Kakamega County tuna sehemu ambayo tuliona kwamba rehabilitation center itakuwa. So tunaomba pia tena, si ati tumefunga makanisa, lakini tuko na sehemu ambayo wakikuja saa hizi tunataka pia tena tusaidie mahali pale pakue, pasimame, tuwe na rehabilitation yetu hapo, watoto wetu wale ambao wameharibika tuwapeleke hapo, tuwasaidie kupitia hapo. Na pia tena kwa unajua pia tena tuwezi kutegemea tu national government peke yake, na pia tena ofisi ya mama. Tunaomba pia tena county government yetu ya Kakamega County isimame na APEC kuhakikisha kwamba hii miradi ambayo mama ameianzisha imefanikiwa.
Afisi hiyo pia imetajwa kuangazia masuala ya akina mama wajane kuona kuwa wanapata haki, swala ambalo Askofu Florence Wandera anasema litasaidia pakubwa kupunguza unyanyasaji wa wajane haswa kanda ya magharibi mwa Kenya.
Na imani ya kwamba mama ametushika mkono kuanzia siku hiyo tarehe 17 mwezi wa 4 2024, na aliahidi ya kwamba atatembea pamoja nasi. Kwa hivyo tuna furaha nyingi, tuna furaha tele na tumepata nguvu kwa maana mama ametushika mkono. Wamama wajane ambao wamekaliwa na kunyanyaswa, tumepewa mlango wazi na mama yetu Pastor Dorcas Rigathi. Wewe mama mjane ambao umekaa unanyanyaswa, ondoka katika boma lako, enda mbele ya serikali, tafuta serikali aliyo katika kijiji chako, kuanzia kwa mzee wa mtaa, uende kwa assistant chief, utapelekwa mpaka kwa DCC wa sub county yako na utapata msaada.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.